Naam, mtazamaji mpendwa wa Vumbua TV, leo tumekuleta katikati kabisa ya jiji la Mbeya na leo tunazungumzia jiji la Mbeya ambalo ndio linasadikika ni jiji ambalo linaongoza kwa foleni katika nchi ya Tanzania. Wengi wanaweza wasiamini hili kwa sababu wamezoea kusikia habari za Dar es Salaam huko, lakini jiji la Mbeya, kwa nini tunasema linaongoza kwa foleni? Ni kwa sababu jiji hili lina barabara moja ambayo ndio barabara kuu inayounganisha nchi nyingi, ambayo ndio pia inategemewa na wakazi wengi wa jiji la Mbeya. Hii barabara ndio inaitwa barabara kuu ambayo inatumiwa na malori yanayobeba mizigo kupeleka nje ya nchi, nchi za jirani kama Zambia, Malawi, Zimbabwe, Afrika Kusini na nchi zingine kama DR Congo. Pia hii barabara pia inatumika katika kusafirisha mizigo na kubeba bidhaa za wakazi wa jiji la Mbeya na wengine kwa magari ya kawaida kama mafuso na magari mengine ya kiwango cha kati, pia magari madogo madogo kama ya kutembelea. Naam, tunazungumzia magari ya watu binafsi na ya serikali pia yanatumia hii barabara. Pia vyombo vingine vya moto kama pikipiki maarufu kama bodaboda, pia bajaji na baskeli pia za waenda kwa miguu, zote zinaitegemea hii barabara. Hiyo inapelekea kuifanya barabara iwe bize kiasi kwamba kuna mida ambayo kuanzia asubuhi mida ya saa 1 mpaka saa 3 asubuhi kunakuwa na foleni kali, na pia mida ya jioni ndio inakuwa ni changamoto zaidi, kwa sababu watu wanatoka makazini kwao wanaelekea majumbani. Na foleni hii ya jiji la Mbeya si kwamba inachukua eneo refu, ni wastani wa kilomita kama 7 tu, ambapo tunazungumzia kutoka katikati ya jiji la Mbeya kuelekea sehemu moja maarufu inaitwa Ilomba. Hapa ni junction ya watu kuelekea Itua, Isyesye na maeneo mengine. Na kwa eneo hilo la kilomita 7, kwa kweli kwa mida ya jioni unaweza ukatumia wastani wa masaa 3 mpaka kuifikia ile kilomita 7. Hii inapelekea kulifanya jiji la Mbeya liwe na foleni kali na ambayo ni board. Na hii ni sababu ni ndogo, si kwamba hii foleni ni ya kudumu, kwa sababu ni swala tu la serikali tu. Saa hizi tunamuomba mheshimiwa wetu JPM, yani jembe letu John Pombe Magufuli, aangalie jiji la Mbeya kwa jicho kama ambavyo wana wenzetu wa Dar es Salaam wanafaidika. Tunasikia huko wanapata barabara za njia 6 na madaraja ya juu.